Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na GIGY Money na ALIKIBA. Baada ya ile onyo la ALIKIBA kuhusu GIGY Money kudai ya kwamba ametoka na ALIKIBA kimapenzi, GIGY Money amekuja na kumjibu ALIKIBA na kusisitiza kwamba ni kweli alitoka naye na alitoka naye akiwa na umri mdogo sana. Kwa hiyo hawezi kulisahau jambo hilo, na amemshauri na kumsihi ALIKIBA amtafutie mwanasaikolojia ili amsaidie kusahau jambo hilo, kwani yeye hawezi kulisahau kirahisi, kwa sababu ALIKIBA na GIGY Money, kipindi ALIKIBA anatoka na GIGY Money, GIGY Money alikuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo jambo hilo hawezi kulisahau. Na kuna kipindi alidai ya kwamba ALIKIBA ndo alimtoa BIKILA GIGY Money. Kwa hiyo ni moja ya moment ambayo hawezi kuisahau. Sasa moja ya video ambayo GIGY Money anasisitiza jambo hilo akidai ya kwamba ALIKIBA alishawahi kutoka naye kimapenzi ni hii hapa video ambayo imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii baada tu ya onyo lile la ALIKIBA kudai atamfikisha kwenye mikono ya sheria endapo atazungumza tena. Lakini GIGY Money kwa wakati huu tena amelizungumzia swala hilo. Sijui ALIKIBA atakuja kujibu nini. Hiyo issue ni ya GIGY Money na ALIKIBA. Hebu tucheki video hii hapa, tukirejea tunasoma maoni ya wadau mbalimbali wamesema nini.
Amekupiga kustop kuzungumzia na comment yako ilipaa ile comment.
Ndo nani? Yule kaka? Wewe umeambiwa nachukuliwa sheria eh? Si umesikia?
Ulilipaa ile comment, nataka kusikia neno Raquel nini?
Hata sikia, mimi Alakeli maana yake ni kwamba mimi wakati nitoka na huyo mtu pia sikuwa kwenye uelewa wangu kama huyu mtu mzima. So kama sheria ni Tanzania, alafu mimi nilikuwa nasomea pia nikaiacha, si kwa ajili yake. So let's do it. Sijai kuongea uongo. Alafu pia labda apendezewi na muelewa, anaweza kumwambia samahani kwa kuongea vile. Lakini yo, what is this? People f each other, bro. This is war. Tunapeana vibaya mno. Yaani kinyamwezi, if there's no love, there's no relationship. Sasa mimi na yeye ilikuwa hivyo. That's why my mentality, I was so young. Haijai kumove hapo. So he needs to take me to therapist, anitafutie na saikolojia, anitibu alichonipa.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo GIGY Money ameweza kufunguka kuhusiana na tukio hilo, kuhusiana na kile kinachoendelea katika mitandao ya kijamii, baada tu ya ALIKIBA kusema kwamba iwe mwanzo na mwisho kuniongelea kwenye mitandao na vyombo vya habari kuwa mimi nilitembea nao, mimi sikujui na wala hujawahi kuwa ex wangu, stop kuongea huo ujinga, na next time sheria itafuata mkondo wake. Hayo ilikuwa ni baadhi ya maneno ambayo ALIKIBA aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akimjibu GIGY Money. Sasa GIGY Money ameibuka na hayo ambayo tumetoka kuyatazama hapo. Je, walimwengu baada ya kuiona video hii wamekuja wakaandika maoni gani? Hebu acha tupitie maoni yao, wamesema nini? GIGY Money akili zake anazijua mwenyewe jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Gigi wewe ulikuwa mbaya bwana. Ha? Ndio hicho jamani, lakini kumbe kuna watu wanapenda tu bila sababu. No love, no relationship. Yani ni ile tu alichopewa na Mungu. Usimuumize mtoto wa mwanamke mwenzako. Akaweka emoji za kucheka. Dunia inaenda kasi sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa watu mnataka Gigi asiongee ukweli. ALIKIBA kapita hapo tena sio mara moja. Jamani watu mnataka Gigi asiongee ukweli. ALIKIBA unaambiwa alipita hapo tena sio mara moja. Alafu Gigi sidhani kama akili zimetimia jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Gigi ni mjinga sana tena sana sana. Sasa hata kama umetembea na mtu kwa lazima ujitangaze. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mdangaji ana tabu huyu, hajiheshimu kabisa. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kama alitembea naye akiwa mdogo basi ALIKIBA kasahau ndio maana. Lakini huyu hapa akasema Mrs. Kevo. Lakini huyu akaandika maoni yake akasema kwamba Gigi kazidi kabisa, hajawahi mshobokea Ali, yeye sasa hivi hadi aibu jamani.
Lakini huyu akaja akasema kwamba yani silipendagi hili ligigi jamani, kumbe bongo tuna Kevo alafu hamniambii shutu. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akaweka emoji za kucheka akasema mbona Mrs. Kevo jamani, Kiba naye mgomvi, kwa hiyo yeye hakuaga kabisa na mzuka na Gigi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndo muite mwenzako Mrs. Kevo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba namtafuta Gigi nimpe kwa kusema ukweli, lakini Gigi anachokitafuta atakipata kwa mfalme King Kiba. Unaambiwa GIGY MONEY, unachokitafuta kwa Ali Kiba basi utakipata siku sio nyingi jamani. Gigi mwanasaikolojia tena jamani. Lakini Tanzania trending ya Hamisa havai lolote jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tuambieni kwanza Kiba ilimpata nini jamani? Lakini huyu hapa ila Gigi yani utaelewa, tukitembea naye siku akinywa akalewa ni kama Harmonize anaanika mchele yote kwa kuku nyingi. GIGY MONEY anajiharibia soko, madanga yatakuwa hayamtafuti sababu ya yanajua akilewa anayaweka hadharani. Unaambiwa Gigi unajiharibia soko kwa sababu madanga yatakuwa hayakutafuti kwa sababu ukilewa tu unayaweka hadharani. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.